Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema wanajeshi wa NATO wanajiandaa rasmi kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Wakati huu Marekani imepeleka madege yake mawili huko nchini Sweden, moja kati ya nchi ambazo ziliomba wanachama katika kundi hilo la NATO. Lakini Rais Vladimir Putin anatoa kauli yake kusema kwamba huko ni kuzidisha moto zaidi kati ya NATO na Warusi. Amesema kwamba Warusi hawatakubali hayo yatokee, kushambuliwa katika ardhi yao. Lakini pia amesema kwamba kinachofanywa na NATO ni kuonyesha wazi wamedhamiria kupambana na Urusi ambayo wakati huu imeamua kupambana na yeyote atakayeingia katika ardhi yao. Hata hivyo, wanajeshi wa Ukraine wameanzisha mashambulizi makubwa katika sekta tano za mwelekeo katika Donetsk kusini kuanzia Juni 4, lakini kwa mujibu wa Putin anasema wameshindwa kufikia malengo yao wakisaidiwa na watu wa NATO. Na kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine kwa kiasi kikubwa yameshindwa. Inaonekana kama nchi za magharibi ziko tayari kupigana na Urusi hadi mwisho wa vita hivi vya Ukraine, Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin amesema siku ya Alhamis. Wakati huu wanazidisha kupeleka vifaa vya kijeshi, bila shaka vinaweza kutolewa kwa ziada, lakini hifadhi ya uhamasishaji kwa upande wetu sisi tunaona kama vile haina ukomo, na sisi tupo tayari kupokea chochote watakachoamua. Sisi tutapambana nao kwa vyovyote, Rais Vladimir Putin anasema. Aidha, anaongeza kwamba inaonekana kwamba washirika wa magharibi wa Ukraine wameamua kweli kupigana na Urusi hadi mwisho, na anasema hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama. Kiev tayari imepoteza zaidi ya watu 13,000 wakati wa mashambulizi yake. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev anasema kwamba kuanzia Juni 4 hadi Juni 22 zaidi ya wanajeshi 13,000 wa Ukraine wameshapoteza maisha. Kuhusu wafanyakazi, ni hasara kubwa sana ya Kiev, ni zaidi ya watu 13,000, Patrushev alisema katika mkutano huo na wajumbe wa Baraza la Usalama la Urusi ambao ulifanyika mbele ya rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, anasema kwa kuongezea, vikosi vya Urusi tayari vimeharibu mizinga 246 ya Ukraine pamoja na 13 kutoka katika nchi za magharibi na mifumo 42 ya roketi nyingi za uzinduzi, mifumo miwili ya kombora la ndege, ndege 264 zisizokuwa na rubani na vitengo 424 vya magari ambayo Kiev inatumia wakati wa mashambulizi yao ya kukera, Patrushev aliongeza. Takwimu hizo zinatokana na data ya jumla kwa kipindi cha Juni 4 hadi Juni 21 iliyotolewa na idara mbalimbali za nchini humo Urusi. Wanajeshi wa Ukraine wamepunguza kasi ya mashambulizi baada ya siku 16 za uhasama na wanajipanga upya. Hata hivyo, wanajeshi hao wa Ukraine kwa kutumia uongozi wa Marekani pamoja na Uingereza wanajipanga kwa ajili ya kufanya mashambulizi mapya, na wakati huu wanashambulia madaraja ya Urusi yakiwemo yale yanayounganisha kutoka Crimea hadi maeneo ya Ukraine, hasa yale yaliyo chini ya Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema baada ya siku 16 za mapigano makali, baada ya kupata hasara kubwa, adui anajipanga upya na kuandaa tena kukusanya sehemu za vita kwa sasa, Shoigu amesema wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Urusi. Askari wa Urusi wanaonekana wakati huu kuwa na ari ya mapambano baada ya kupata motisha kutoka kwa rais wao Vladimir Putin, lakini pia kutokana na motisha zinazotolewa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wa nchi hiyo ambao walitolewa ama walifukuzwa kutoka mataifa ya magharibi. Vikosi vya kijeshi vya Urusi vitakamilisha kuunda jeshi la akiba kufikia mwishoni mwa mwezi Juni, na ni kutokana na ongezeko la wanajeshi ambao Bwana Vladimir Putin anasema huenda wakatoka katika vikundi vya NATO. Tunaunda akiba kama sehemu ya jeshi letu. Jeshi la pamoja la vikosi vitano vya Urusi ni jeshi ambalo linapaswa kuwa imara. Hata hivyo, Bwana Vladimir Putin anaamini ukubwa wa jeshi lake, lakini pia hata wale wa akiba wanaweza kuchagiza ushindi katika vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini pia hata na NATO.
Amesema jeshi hilo la akiba ni kwa ajili ya kufanya mapambano dhidi ya NATO, na anasema kwamba uhakika ni kwamba ataweza kuvishinda vikosi vya NATO. Amesema wakati huu sio wakati wa kuwatazama watu wa NATO, lakini nchi yoyote katika NATO ambayo itaona ni busara kurusha makombora yake ndani ya Urusi, basi Urusi itaweza kurusha makombora na kupambana nayo. Kila kitu kinaenda kulingana na mipango. Kwa kweli tutakamilisha uundaji wa jeshi letu la akiba mwishoni mwa Juni na tutakamilisha hilo. Kuundwa kwa kikosi cha jeshi cha akiba katika siku za hivi karibuni ni moja kati ya mipango ya Urusi kuhakikisha inaweza kupambana na kila yeyote ambaye ataingilia kati mipango katika ardhi yetu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema katika mkutano na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Rais Vladimir Putin anaamini wakati huu nchi za Magharibi hasa NATO wanapanga mipango ya kuingia moja kwa moja na vita dhidi ya Urusi, na hii ni baada ya kudunguliwa ama kurushwa kwa kombora na kuharibu madaraja mawili huko Crimea, na hili limemfanya Bwana Putin kupata hasira na kuona kwamba si wakati wa kubembelezana wakati huu, isipokuwa tu ni wakati wa kuhakikisha watu wanakuwa na nidhamu kwa kila upande. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.